Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Kwa majina naitwa Mzee wa Rupo. Angalia Sanga TV, endelea kusubscribe ndani ya Sanga TV. Mimi naangalia Sanga TV, endelea kunicheki mimi nikiwa ndani ya Sanga.
Kibu Dennis, Kibu Dennis anampunguza wa kwanza, Kibu Dennis anamwaga maji huku Chama anaupisha Baleke. Gol! Haya, wafanyabiashara wamekuwa na kauli ya kusema biashara asubuhi, jioni mahesabu. Ndio kile ambacho kinatokea katika uwanja huu wa Manungu hapa Turiani. Wekundu wa Msimbazi Simba anatanguliza mguu mmoja mbele, ni wa kushoto ama wa kulia, mi sijui. Simba moja Mtibwa Sugar hajapata kitu. Dakika ya 5, krosi safi kabisa kutoka kwake Kibu Dennis ikapishwa vizuri ndani ya 18 na Clatous Chota Chama, hatimaye kamkuta muuaji yule yule aliyoua hat-trick katika mechi ya msimu uliopita hapa, si mwingine ni Jean Baleke, akaplace tu hivi kirahisi kabisa na kuitanguliza Simba. Haya, Mtibwa anafanya shambulizi huku, lakini mali imekuwa ni nyingi kutoka kwa goal kick sasa. Tayari kweli kweli, Simba dakika ya 5 wametangulia bao moja dhidi ya Mtibwa.
Ya, ni yule yule Jean Baleke ambaye msimu uliopita kwenye kiwanja hiki hiki alifunga mabao matatu na leo hii anaitanguliza Simba ndani ya dakika 5 tu za mchezo. Ni makosa ya safu ya ulinzi ya Mtibwa. Nasri Kombo alikuwa ni kama anashangaa shangaa, haelewi nini cha kufanya kwenye boksi. Jean Baleke akamwambia huwa tunafanya hivi kwenye hili eneo, na baadaye Mohamed Makaka, Nasri wote wanalaumiana. Hiko ndicho ambacho kimetokea hapa Manungu. Dakika 5 tu Simba wako mbele bao 1-0 dhidi ya Mtibwa Sugar.
Haya, mali iko kwa Simba sasa. Mohamed Hussein, Mohamed Hussein yuko na mali bado magharibi mwa uwanja, anapenyeza kile katelo uzuri kabisa. Wameiba mali sasa, Mtibwa Sugar anacheza wenyewe huku huku magharibi mwa uwanja, punguza mtu vizuri kabisa, anarudisha nyuma kule kwake Nasri Kombo, anaosha mpira ule pale, akataa vizuri. Che Malone Fondoh anaanguka mwenyewe. Kibu Dennis hapa ameteleza. Mali imeibiwa tena hapa na Juma Nyangi, balisha upande mashariki mwa uwanja kule kwake Ladack Chasambi sasa kaipenyeza kule, kimekataliwa vizuri tena huku na Che Malone katikati sasa ya uwanja. Essomba Onana anapiga pembeni kule, kila vizuri vijana wa Mtibwa Sugar, bado mali iko kwao, wacheza wenyewe sasa. Juma Nyangi anaangalia pigo wapi, Onana anaigusa, lakini imefika kule ambapo ilikusudiwa kwa Abdul Haidar. Sasa anaiacha pembeni kabisa kwa Nixon Mushi. Nixon anaambiwa amechezewa ndivyo sivyo na Fabrice Ngoma, na mbungi iwekwe chini ipigwe kuelekea katika goli ama lango la wekundu wa Msimbazi Simba. Nixon Mushi ni kijana ambaye amepanda huyu kutoka timu ya vijana ya Mtibwa ile. Simu amepata nafasi ya kucheza na ameanza kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Ngoja tuone, ameanzishiwa tena mwenyewe mali Nixon Mushi sasa. Rusha nyuma kwake Nasri Kombo. Mtibwa atafuta pa kupita, kataa vizuri Mohamed Hussein. Fabrice Ngoma kisigino kule kwake Clatous Chota Chama. Ananyoa vizuri kabisa, anakataliwa vizuri kule nyuma kabisa na Nasri Kombo. Haya, Baleke sasa, Baleke, Baleke, Baleke anapepesuka. Mwamuzi anasema ni madhambi, Baleke amechezewa ndivyo sivyo na Kelvin Nashon. Kuna shughuli kubwa kweli. Kuna shughuli kubwa, anzisha haraka haraka Fabrice Ngoma kwake Mohamed Hussein, pembeni kwake Clatous Chota Chama sasa. Ampitishia nani tena kule Onana, Onana, Onana amepotea kimali kule kutolewa vizuri kabisa na Kelvin Nashon. Mpira wa kurusha, alikuwa kurusha nani? Mohamed Hussein. Clatous Chota Chama yule. Arudishiwa tena Chama, Chama yuko na mali Chama. Onana sasa, Onana, Onana yuko na mali Onana. Pembeni kwa nani? Kanuti apenyeza vizuri kwa Baleke, Baleke anapita. Baleke anacheza vizuri pale Mohamed Makaka bado Onana gol! Dakika ya 9, dakika ya 9, mnyama Simba anaandika bao la pili baada ya papatu papatu kunako goli la Mtibwa Sugar. Alifanya shambulizi zuri kabisa Jean Baleke, alitambuka ile safu ya ulinzi akapenya akapiga mpira ambao alikuwa kucheza vizuri kabisa mlinda mlango Mohamed Makaka, lakini ukarejea katika mikono ama miguu sahihi ya mtu sahihi pia Essomba Onana Akamtazama umekaa vipi Mohamed Makaka, akapress upande wake wa kushoto, hakuweza kwenda Mohamed Makaka. Simba 2, Mtibwa bado anajitafuta.
Simba ni kama wanaanzia pale walipomalizia msimu uliopita. Simba wamewaka, Simba wametakata kwenye dimba la Manungu. Dakika 9 tu wana mabao mawili na si mwingine Somba Onana, Somba Somba unaweza kumuita hivyo, ambaye aliandikia Simba bao la pili. Unaweza kusema kwamba kwenye vita ya bunduki Mtibwa wamekuja na manati, na hiki ndicho ambacho kinawakuta hapa. Labda tuendelee kusubiri, huenda wakafanya comeback, lakini kwa hiki ambacho kinaendelea, Mtibwa wanatakiwa kujitafakari kwenye eneo lao la ulinzi.
Haya, mambo yamekuwa magumu kwa Mtibwa na mwamuzi wa kati Nasoro Mwinchui kutoka kule Tanga, yeye wala hana usemi wowote, ametulia tu. Wakati line 1 Edgar Liombo kutoka nzuri kabisa pale na Mohamed Kasim. Haya, wameiba tena Mohamed, naye anampa pasi Nixon Mushi, kama wanachezeana hivi pasi kwa pasi, anawekwa chini pale, wekwa chini Mateo Anton na beki la kazi Chefondo Malone. Mwamuzi anasema ni madhambi, alikuwa anakuanzisha haraka haraka mpira pale Nasir Kombo. Nasir Kombo alikuwa anakuanzisha mpira, Mtibwa wako nyuma, dakika ya 19 kuelekea 20, Mtibwa yuko nyuma kwa bao 2-0, Simba yuko mbele kwa bao 2, na kukumbusha usijisahaulishe. Haya, mbungi limerudishwa nyuma kabisa kwa Ali Salum, anaamua kucheza na nahodha wake Mohamed Hussein, Che Malone Fondoh, Clatous Chota Chama, Mohamed Hussein. Simba wanacheza taratibu kabisa, hawana pressure yoyote. Ali Salum naye amecheza cheza utaganda huku kidogo kuna baridi. Mohamed Hussein tena Che Fondoh Malone yuko na mali, anataka kupiga chenga lakini imeibiwa ile pale vizuri kabisa na Kevin Nashon, wanaingia sasa, mashine gol! Mtibwa Sugar nao wanaamka dakika 20, Mtibwa Sugar nao wanaamka kupitia kwa yule yule muuaji Mateo Anton ambaye amekuwa akizoea kuzitikisa tikisa nyavu za magoli ya ligi kuu soka ya Tanzania bara. Leo anafanya hivyo kwa Mtibwa Sugar akipatia Mtibwa bao la kwanza mara baada ya Che Fondoh Malone kucheza cheza patapotea katika eneo lake la ulinzi akitaka kumpunguza Kelvin Nashon, lakini Nashon alisimama kwa imara mkubwa akaiba mali ile pale, akatoa pasi nyoofu kwake Mateo Anton na kuandika bao la kwanza kwa Mtibwa. Mtibwa 1 Simba 2. Mali imeanza dakika ya 20 hii kuelekea 21. Leo tutashuhudia mabao mengi.
Ya, ni mchezo ambao umeanza kwa kasi kubwa sana. Dakika 20 tayari umeshashuhudia mabao matatu kwenye mchezo huu. Kwa mpira unavyoendelea tunashuhudia mabao mengi sana kwa sababu Simba wanashambulia, Mtibwa nao wanajibu shambulizi.
Haya, wakati Simba anakwenda kufanya shambulizi kule kupitia kwake Shomari Kapombe akambabatiza mtu na hatimaye ikawa ni kona, kona ya 4 kwa Simba na kona ya 5 kwa mchezo. Mtibwa na kona 1, Simba na kona 4. Simba na bao 2, Mtibwa na bao 1. Bao la Mtibwa limefungwa na Mateo Anton, wakati mabao ya Simba ni Willy Somba Onana na Jean Baleke. Kona kona kuchongwa kule, ngoja tuone nini ambacho kinakuja kutokea, kama itakuwa ni goli lingine ama inakuwa ni nini. Haya, mwamuzi anaamuru kona kona kuchongwa kule, kona pigwa vizuri kabisa na Clatous Chota Chama, wanaondosha vijana wa Mtibwa Sugar na yule yule Mateo Anton anaondosha. Fabrice Ngoma anarudisha mpira nyuma huku kwake nani, Mohamed Hussein. Sasa katikati ya dimba Mohamed Hussein bado yuko na mali. Mohamed Hussein anyonya jicho juu juu huku kapanda sasa Che Malone Fondoh naye anataka kufunga. Willy Somba Onana sasa, Willy Somba Onana anamwaga maji, Onana anakataa vizuri vijana wa Mtibwa sasa Juma Nyangi.